Nyumbani kwa marehemu Nora Mumburi ambaye huyu ni miongoni mwa wale ndugu wanne waliofikwa na mauti katika ajali huko Bagamoyo mkoani Pwani usiku wa kuamkia Alhamis ya Agosti 2 ya mwaka huu. Na tumefika hapa ambapo ndipo maandalizi ya maziko yanafanyika kwa ajili ya kuzungumza na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia na msemaji wa familia ili kujua taratibu za maziko zitakavyokuwa.
Ndugu waombolezaji, tunaomba tukaribie katika saa 8 kamili. Tunategemea kuanza safari kuelekea Ugweno kwa ajili ya mazishi. Mazishi yatafanyika tarehe 6 Jumapili, na baada ya mazishi Jumatatu ambapo itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 8, familia iliyoenda kuzika itarudi na wazazi baba na mama Msuya kwa ajili ya maziko ya watoto wao wapendwa dada Sia, Dr. Nora na dada Diana. Maziko ya wapendwa hawa wetu watatu yanatarajiwa kufanyika tarehe 8 mwezi wa 8 siku ya Jumanne. Tunategemea wote waombolezaji wa pande zote hizi tatu kukutana pamoja katika viwanja vya golf. Viwanja vya golf kwa ajili ya kuwaaga na kuwa na ibada ya pamoja. Na baada ya hapo tutaenda kuwazika katika makaburi ya Ununio kwa Kondo.
Daudi Mumburi ni mume wa marehemu Dr. Nora ambaye pia tumezungumza naye.
Mara ya mwisho naongea naye kabla ya safari kama kawaida tu, kwa sababu jambo hili limetokea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo tuliongea tu kama kawaida na hakuwa na kitu chochote cha ambacho kilikuwa kina tofauti.
Wafanyakazi wa Mfuko wa Taifa Hifadhi ya Jamii NSSF wamemzungumzia marehemu Sia.
Sia ni mcheshi sana, mwenye kupenda watu, kujali watu, kuchapa kazi sana.
Waliofariki katika ajali hiyo ni Sia Msuya ambaye alikuwa mfanyakazi wa Mfuko wa Hifadhi ya Jamii NSSF, Dr. Nora Msuya aliyekuwa mfanyakazi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe tawi la Upanga Dar es Salaam, Diana Msuya huyu alikuwa mfanyabiashara na Neech Msuya ambaye alikuwa mkurugenzi wa kitengo cha majanga kwenye benki ya Absa. Marehemu Dr. Nora ameacha mume na watoto wawili, Diana ameacha mume na watoto watatu na Neech ameacha watoto wawili huku Sia akiwa hajaacha mtoto. Upendo Michael, AzamNews, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.